Kmziwanda tunafahamu mambo yake ambayo anayafanya pia mara nyingi ukurasa wake wa Instagram. Shabiki huyu wa Simba kabisa ambaye mara nyingi amekuwa akikosoa upande wa pili ya klabu ya soka ya Yanga ameweka katika ukurasa wake wa Instagram matangazo mbalimbali ya pia ambayo yanahamasisha masuala mbalimbali ya dawa na vitu kama hivyo. Kmziwanda hajabaki nyuma katika hili swala, picha Mama J huku mtandaoni, ambazo hizo picha zimekuwa zikisambazwa sana pia tangu wakiwa katika uwanja. Wanasema kwamba hatua zimeanza mbali sana mpaka tukio linafanyika, sawa, wakiwa pamoja, dada ambaye amevaa miwani akiwa amevaa pia uzi ama jezi ile third kit ya klabu ya soka Yanga, ni jezi ya tatu ile nyeusi kabisa, ambapo alikuwa amevaa pia hata msemaji wa klabu hiyo, namzungumzia Bugatti Haji Manara, sawa. Hiyo jezi bwana imepata umaarufu mkubwa, lakini pia umaarufu wake kupitia kwa huyu dada ambaye picha yake imekuwa ikisambaa sana. Sasa yeye namzungumzia huyu dada, namzungumzia Kmziwanda, naye ameandika hivi bwana, na picha watu washaanza na picha watu washazipata. Uzuri ni mmejirekodi mkiwa mmevaa jezi zenu za Vibwengo FC. Sasa nyie Vibwengo mkizingua tu video tunaiachia. Dadeki mna watu, ila watu wenyewe hawana akili, wanafanya uchafu tena kwa makusudi. Sisi tuna Mungu. Sawa? Aha. Bwana udakuzi wenyewe kaandika hivi tunaomba connection basi tugawane dhambi. Kmziwanda akajibu hivi, udaku special 12 connection sio poa, alafu jamaa anakibamia kilichochangamka. Umeelewa vizuri bwana. Haya ni maneno pia ambayo ameyazungumza hapo Kmziwanda akijibu moja kati ya comment ya mtu aliyecomment kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiyo picha ambayo imesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe umeiona pia hiyo video, basi usiendelee pia kuisambaza. Hii ni tahadhari tu ambayo inatolewa na mamlaka za mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa sababu kuendelea pia kuisambaza hiyo picha ni makosa makubwa sana, hasa kwa nchi yetu, kwa maana kwamba maadili pamoja hata duniani pia hakuna mtu ambaye anapenda hizo picha zisambazwe ovyo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sawa, Kmziwanda naye pia anawalaumu sana klabu ya Young Africans akiwatania Vibwengo. Vibwengo FC na kina nani mimi sijajua. Wewe unaweza ukawajua hao Vibwengo FC, sijajua kabisa, lakini akasema kwamba wana watu lakini watu hawana akili, ndio maana pia wamefanya hivyo. Hii ni kwa mujibu wa Kmziwanda. Sisi tumekupa hiyo kutoka kwenye meza yetu hapa, pia tunawasilisha kile ambacho tunakiona kuhusiana na muunganiko wa tukio hilo kabisa ambalo sasa hivi linaenezwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hivi bwana, ni zamu ya picha. Hizo picha zinasambazwa sana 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 kwenye Facebook, Instagram pamoja na magrupu mbalimbali ambayo nimezungumza pale WhatsApp na vitu kama hivyo. Sawa eh? Yes, chukua hiyo.